83 80 29 66 na tutayaona vizuri kabisa maoni yako na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Endelea kutuandikia pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Kadiri muda wetu unavyozidi kusonga mbele. Dakika 31 hizo baada ya saa 11 za alfajiri. Zodi Mtei, Samson Chazi yuko hapa, Godfrey Mchungu yuko hapa pia kwa ajili ya kuendeleza burudani hizi na taarifa mbalimbali kuelekea 3 kamili za asubuhi. Jana shwari ndugu zangu, eh?
Kama kawaida.
Mambo yako vizuri? Haya bana. Sasa tuanze kutazama taarifa kadhaa ambazo tumekuwa nazo alfajiri ya leo. Juma Alhamis leo. Mwisho wa mwezi. Mwezi unakwisha ndugu zangu. Mwaka unakwisha.
Yani bwana wanaita ni swala la muda. Sasa muda wenyewe ndo huu. Tusikia watu kwamba ni swala la muda.
Mwaka ukishafika hapa malengo mengi inabidi kama hujaanza uache.
Inabidi
Ugairishe.
Jana nilisema hapa kwamba kama ulipanga labda kuoa mwaka huu alafu mpaka sasa hujampata huyo wa kumuoa, tukutane sehemu hiyo ya mahali tule vizuri. Kuna mnyama mmoja ni mtamu sana akikaangwa. Tukutane sehemu.
Bana, unajua kwa nini umeongea ukweli? Mwezi Machi mwaka huu jamangu mmoja alinicheki mwezi wa 3, akaniambia, Samu, una kazi ya MC mwezi Disemba? Nikamwambia sina. Sasa nahisi ule ndo kajipanga.
Aya, huyu sasa ndo kajipanga huyo.
Kanipigia mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Kaniambia bana, jiandae mwezi wa 12 naoa, uje unipigie UMC pale Arusha.
Anazungumzia Disemba hii.
Nikamwambia usijali.
Una mambo hayo sasa.
Lakini kama mpaka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa bado masaa mangapi mwezi?
Mwezi wa 8. Kama hujapata huyo wa kumuoa na ulipanga kuoa mwaka huu.
Basi.
Ila tukisema tufuatilie mwezi wa 8 kimkakati. Na si, no, mwaka 2025. Na si mwaka una spidi sana. Au ni hisia zangu?
Mwaka una speed.
Hamna, shughuli zimekuwa nyingi tu.
Hamna, mwaka una speed.
Wewe tuna harakati zako.
Muda kwanza hujawahi kupotea.
Kweli?
Muda ni ule ule, wewe tuna harakati zako.
Muda hujawahi kupotea.
Unajua Exaudi, kama umefuatilia utoto wako, unakumbuka jioni ya zamani na jioni ya miaka hii? Kwa sababu ananiambia muda hujawahi kutoka.
Kwamba
Jioni ya zamani ilikuwa jioni kweli kweli. Hata giza la zamani lilikuwa giza kweli kweli.
Hamna chochote Sam.
Mimi nakwambia
nadharia tu.
Hamna. Yaani muda.
hivi, unakumbuka saa wakati sisi tuko rika moja, wewe unahisi mdogo mdogo.
Wewe ndo unabadilika. Wewe ndo unabadilika.
Yaani muda, listen, yaani muda huu mwaka 2024. Sawa, ni sasa mwaka
25.
25.
2025, ni sasa mwaka 2045. Muda ndio upo vile vile.
Samani, saa moja ya miaka ya tuseme mwaka 90.
So hata mwaka 2000, acha mwaka 90.
Wewe ndo unabadilika. Vitu hivi.
Hata mwaka 2000, acha mwaka 90.
Tabia nchi mazee.
Hamna.
Morning Express.
Mambo mengi.
Sasa bana, jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anazungumza na wananchi wa pale Namtumbo mkoani Ruvuma baada ya kuzindua kiwanda cha majaribio cha uchenjuaji wa urani. Rais Samia amesema ameelekeza kampuni ya Mantra Tanzania inayosimamia mradi huo wa uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya urani wilayani Namtumbo kuhakikisha inatekeleza wajibu wake kwa jamii, yani ile corporate social responsibility, na kushirikisha Wanatanzania kikamilifu katika ajira na shughuli za uzalishaji, wakati watu wanaozunguka katika eneo lile wafaidike kwenye masuala ya ajira. Huyo hapa Mheshimiwa Rais akizungumza jana pale Namtumbo.
Nimetembelea mitambo ya uchenjuaji mchana wa leo au uchenjuaji wa madini ya urani na kujionea wenyewe namna ambavyo mwekezaji amejipanga katika uongezaji wa thamani ya madini haya. Huu ni mchango mkubwa katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa madini yetu yanatoa mchango mkubwa katika kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa taifa. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi miaka 20. Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3,500 mpaka 4,000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4,500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi. Serikali inakadiriwa kupata mapato ya mrabaha wa dola za Marekani milioni 373, kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni. Nimetembelea mitambo ya uchenjuaji.
Mheshimiwa Rais akisisitiza kuhusu wananchi wafaidike. Corporate social responsibility katika maeneo hayo.
Of course jana bwana nilivyoona taarifa, jambo kubwa kinoma, jambo kubwa sana kuingia katika eneo hili la angazi za kiuchumi za madini. Japokuwa sasa nikasema hivi wananchi wanaelewa.
Unaelewa nini?
Nikahitaji kama wataalamu hivyo tu watu, unajua tuna aina ya wananchi ambao wanapenda kumeng'enyuliwa sana katika maeneo haya makubwa makubwa, kwa sababu kama unakumbuka juzi kati hapa tuliongea ya kwamba tuna mazoea ya kupewa sisi vijana sasa tuna mazoea ya kupewa mawazo ya kufanya biashara ndogo sana. Utasikia bodaboda, utasikia mama ntilie, utasikia uza maandazi. Unaona? Sasa kutokana na hiyo stereotype, hizo mitazamo ambazo zipo, unapokuja katika maeneo makubwa kama haya ya miradi ya kimkakati, mwananchi kuna jambo anahitaji. Kwa mfano, unakumbuka mchanga wa Makinikia ulivyodadavuliwa kwa wananchi? Kudadavuliwa tu kule kuambia bwana, hii inaweza ikapata kila mtu akapata noa. Makinikia ilivyokuwa inazuiliwa kwenda wapi? Nje ya nchi. Sasa katika eneo kama hili la urani ambao tunalisikia huko duniani linafanya maajabu. Nilitamani kama wataalamu waje watuambie hivi mpunga kiasi gani pale unaingia, kodi inayopatikana pale ya serikali na nini. Kwa sababu hata mheshimiwa hapa bado ametaja maeneo huku, miti nini nini, au sio? Nilivyoona jambo kubwa.
Jambo kubwa hiyo.
Au liishie hapo tu kwamba wataalamu sio waje huko tuambie.
Nadhani kwamba ni namna gani hizo fursa za kiuchumi ambazo kama mmejaliwa na Mungu zinaweza zikawafaidisha nyie na watu wenu. Of course hiyo dhana ya collective responsibility imekuwa ni dhana kubwa kwa makampuni mengi ya nje ambayo yanatajwa kwamba yawe sehemu ya ushiriki katika huduma za kijamii na sehemu ya mapato yao ambayo wanayapata kutokana na faida iweze kuwagusa jamii katika eneo husika. Lakini sasa namna gani ile miradi ile yenyewe sasa, sawa, ukiacha haya magawio ambao kampuni labda zitapata, zitajenga shule, zahanati, miradi ya maji, lakini namna gani sasa zile tija za kimkakati zenyewe sasa, sawa, unapozungumzia kwa mfano madini, sawa, unapozungumzia kwa mfano hizo uchumi wa kijiografia, namna gani sasa hizo tija ambazo ukizitazama kwa kiasi kikubwa zinakuwa wengine hawana, nyinyi mnazo.
Okay.
Umeona? Sasa pale ambapo wengine hawana, nyie mnazo, maana ni kwamba sasa zinaweza zikawasaidia nyie katika dhana kubwa zaidi katika uchumi wenu au katika maisha yenu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo hoja kwa mfano ya wataalamu kuelezea hizo fursa ni hoja ya msingi, kwa sababu tunatamani vile vile wananchi waweze kuelewa upekee wa maeneo yao, upekee wa jiografia yao, hata upekee wa hayo madini ambayo Mungu amewapa. Kwa mfano tazama, ukisikia Tanzanite unazungumzia Tanzania, hakuna mahali pengine ambapo yanapatikana.
Kabisa.
Umeona?
Sawa, Sam, wakati unazungumza ulizungumza kuhusu umuhimu na ukubwa wa jambo hili. Hata Mheshimiwa Rais pia na yeye wakati anazungumza anasema hii ni miongoni mwa njia za kufungua ukurasa mpya kwenye uchumi wa Tanzania.
Ndugu wananchi, nimefurahi sana kuwa nanyi hapa Namtumbo leo kushuhudia na kuzindua kiwanda hiki cha majaribio cha uchenjuaji wa madini ya urani. Niseme wazi kuwa moyo wangu umejaa furaha, matumaini na imani thabiti kuwa Tanzania inapiga hatua nyingine muhimu katika safari yetu ya kujenga uchumi wa kisasa unaotegemea maarifa, teknolojia na rasilimali za ndani. Niongeze kusema kuwa leo ni siku ya kihistoria kwa nchi yetu. Mradi tuliousubiri siku nyingi, miaka mingi, Leo tumekuja kuuzindua.
Morning Express.
Haya, tukiachana na taarifa hiyo, ziko taarifa nyingine nyingi ambazo